Ni imani.
Waabudu mila zake, imani, kila mmoja na imani yake.
Mm. Basi sawa. Kwa hiyo pale mzee akawa analia sana pale na kusaga meno kwa kujutia alichokifanya.
Akawa analia sana na kusaga moyo na meno na alijutia sana hicho kifanya. Yaani alikuwa analia yule baba anashika mpaka kichwa.
Mm.
Yaani anatamani analia, anapasuka mpaka anadondoka.
Mm.
Basi kafikia stendi, mama mdogo amemtibia, amepona. Alipona kweli. Akawa vizuri, baadaye akatuita, akatuambia tusameheane.
Mm. Mm.
Sisi tukawa tunakataa. Yule mdogo wangu akawa analia sana kwa uchungu.
Mm.
Akasema mimi sina baba, nilishasema. Babangu mzazi mimi akaniingilia babangu mzazi.
Mm.
Sijai, nilikuwa nasikia tu kwa watu kwamba fulani amefanyia na babake mzazi, fulani amefanyia na babake mzazi, lakini mimi kwangu ndio nimeona.
Mm.
Hata nikiolewa na huyo mwanaume nitamwambiaje? Kwa sababu mwanaume lazima atakuja kupata story.
Mm.
Nitaanzaje kumwambia sasa mimi niingie na babangu mzazi atanicheka?
Mm.
Basi tukasema, na mdogo akasema mwanaume atapata wapi taarifa? Akasema maneno mtu atakunyima ugali lakini maneno atafanya nini?
Mm.
Atakupa.
Mtu akunywi maneno.
Akunyima maneno, atakunyima ugali lakini maneno atakupa.
Mm.
Basi baadaye tukawa tumekaa, baadaye yule akaja kupata kazi, akasoma kwanza. Akasomeshwa na mimi sisi tumesomeshwa na mama zetu wadogo.
Mm.
Tukasomeshwa na mama zetu wadogo upande wa mama, wamemshughulikia, amepata kazi na huyu mwingine ni mwalimu.
Upande wa mama. Mm. Mm.
Basi
Huyo ambaye aliingiliwa ni mwalimu sasa.
ni askari.
Ah, amekuwa askari pia?
Yeye ni askari, huyo mwingine ndio mwalimu.
Ah, ah, sawa sawa.
Basi hivyo alivyopata mwanaume sasa.
Mm. Mm.
Yaani kwa kweli alikuwa anakaa na mwanaume, anasema alipata mwanaume wa kwanza. Akasema naona kama ni shida hii, sio niolewe, sio nisiolewe. Akapata mwanaume wa pili. Yaani ilikuwa inaendelea kumtesa ile nafsi, ile bado inamtesa, inamuumiza. Yaani ile roho inamuumiza bado, kitendo kilichokuwa anakifanya kile na babake.
Mm.
Kilikuwa kinamuumiza, kitendo anachomfanyia babake kilikuwa kinamuumiza.
Mm.
Kwa hivyo pata yule mwanaume, ikabidi mwanaume amwambie. Akaita ndugu, akatuita na sisi tukakaa, akasema usije ukasikia kwa watu. Na mimi niliingiliwa kwa mazingira ya utanishi, nilikuwa sijui, lakini dadangu alipigana sana vita. Lakini angekuwa mwanaume mwingine angechukumia hata uamuzi hata kumkata baba mguu angalau alale hospitalini.
Mm.
Lakini mimi dadangu alipambana, alipambana, alishindwa. Lakini namshukuru alikuja kuniokoa. Maana ningeendelea kukaa pale baba angeendelea kuniingia kimwili, kwa sababu yule mama alikuwa anamtumia baba. Baba ndo anaifanya hiyo kazi.
Mm.
Na baba alikuwa anaifanya hiyo kazi kuto kujijua, sio kwa akili yake.
Sio kwa akili yake. Mm.
Kweli tena kipindi hicho ndo alikuwa amemchumbia tu, ndo amekuja kututambulisha.
Ndio, ndio.
Basi kasema hii swala, akasema sasa mimi naomba nimwambie mume wangu kwa sababu mwanadamu atakunyima ugali lakini maneno atakupa. Baadaye ikabidi tukae kikao kama kikao, tukamueleza, kumueleza.
Mm.
Kwani yule mwanaume alikaa naye sana. Alikaa naye kama mwezi mmoja wakaachana.
Akaachwa kwa sababu hiyo.
Akaachwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa hivi pale alipo, mpaka hivi sasa ninavyokuambia, ana watoto wawili tu amezaa, anaishi na mwanaume mwingine.
Mm.
Yule mwanaume alimchukulia jinsi alivyo, na katika kumuelekeza mwanaume akakubali.
Na huyo alimpenda kweli sasa.
Alimpenda kweli akakubali, kwa sababu yule baba sio akili yake, hawezi askari mzima akalale na mtoto wake.
Mm.
Alafu mwanamke ameshamuacha, mwanamke amebaki na mali, yeye ametaifishwa kila kitu. Amerudi kwenye mji wa nani? Kwenye mji wa baba yake tena mzaa yeye. Yaani ambaye ndio babu yetu.
Mm.
Amerudi kwenye mji wa baba yake, ambaye sisi ndio babu yetu.
Sawa. Kwa sasa maisha wewe ikaendaenda vipi pale?
Maisha ya kwangu mimi.
Mm. Baada ya hapo.
Baada ya hapo mimi wenzangu kwanza, baada ya hapo walivyopata wanaume wakaolewa.
Mm.
Mmoja yuko Arusha, mmoja yuko Tanga.
Mm. Yaani wadogo zako wewe waliwahi kuolewa kabla yako? Oh.
Waliwahi kuolewa kabla yangu.
Mhm.
Basi tumekaa kaa, baada ya muda na mimi nikaja baada ya muda mimi nikaja kumpata mwanaume kaolewa.
Mm. Mm.
Katika kuolewa na yule mwanaume sasa,
Mm.
yule mwanaume alioa mke wa kwanza,
Mm.
waliachana. Kwa mke wa pili wakaachana.
Mm.
Walivyoachana nikakutana na mimi kipindi hicho nafanya kazi manispaa
Mm.
Songea.
Mm.
Akaniambia acha kazi bwana. Acha kazi, niache kazi. Acha kazi bwana. Na kipindi hicho mwanaume alikuwa na pesa.
Mm.
Mimi nikasema niache kazi, acha kazi bwana, kana niletea fujo fujo hapo, ameshaenda kuja kutoa posa kwetu kila kitu. Na mimi kubali nikaanza kuishi naye. Mimi tukakaa tukaongea, nikamwambia mimi na wadogo zangu, na wadogo zako eh. Sasa yule baba alivyonioa alikuwa na nyumba yake nilimkuta na nyumba yake ilikuwa na vyumba hivi vinne.
Mm.
Akaniambia hivi, hichi chumba usio unaingia, alikuwa ni dereva yule baba taxi.
Mm.
Hichi chumba usio unaingia.
Chumba kimoja kati ya vile vinne.
Ehe, usio unaingia mke wangu. Akasema kwani kuna nini? Akasema tu usio unaingia.
Mm.
Nisio naingia eh. Basi mimi naendelea kuishi, ni mgeni bado.
Mm.
Naendelea kuishi, napika, nafanyaje kile chumba napika na sasa kuna siku yaani kama miezi inazidi kwenda, tunaongea, tunapiga stori. Kwani unaniambia chumba nisiingie, basi ngoja nikafanya hata usafi. Akasema chumba cha kufanya usafi. Kwanza ngoja kwanza nikifunge. Akafunga akanatembea na funguo. Atembea na funguo zake, atembea na funguo zake, atembea na funguo zake.
Mm.
Tunazi miaka inazidi tu kwenda. Nikashika mimba mtoto huyu mwingine, nilivyoshika mimba mtoto mwingine, huyu mtoto nikajifungua. Kujifungua mtoto akafariki.
Mm.
Kufariki yule mtoto, sasa nimekaa baada kama nakwenda tu ndani tunaongea tu vizuri, tunahangaika. Nikimwambia sasa mimi mbona ninavyokwenda kwenye maombi, mbona nikilala naitoa picha kama mtoto wangu yuko ndani humu.
Mm.
Ananiambia we, una kichaa we mwanamke.
Mm.
Umetumwa ulikotoka?
Mm. Mm.
Umetumwa ulikotoka? Nikasema hapana, mbona mtoto mimi nimejifungua lakini mtoto mwenyewe naambiwa yuko humu ndani. Ananiambia hapana, mtoto humu ndani hayupo. Tunazidi kuzozana tu, tunazidi kuzozana, tunakwenda tunagombana.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Dereva taxi.
Dereva taxi tu ndo kazi yake, ila ana hela.
Ana hela sana. Sasa baada ya muda likatokea kanisa moja. Nilivyoshika mimba nikajifungua yule mtoto akafariki. Kila nikilala naitoa picha mtoto wangu yuko ndani.
Mm.
Nikasema ni maluweluwe haya, kwa sababu namwaza sana mtoto wangu.
Mm.
Miaka inazidi kwenda. Kwa sababu namwaza sana mtoto wangu, nafikiri naomba mbona namuota sana mtoto wangu. Nikutana na wenzangu, jamaa zangu kama hivi tumekaa, naambia jamani mwenzio naota mtoto huyu namuota humu ndani, yuko ndani mwangu.
Mm. Mm.
Unamuota yuko ndani mwako? Eh. Wewe ananiambia, we, labda kweli yuko ndani mwako. Utajiri gani mliokuwa nao? Nikasema utajiri mimi naujua, hata utajiri wenyewe ukoje? Mbona mimi hata hela yenyewe siioni? Mume wako mbona na magari anazidi tu kununua magari? Nikasema mimi sielewi sana.
Yaani ni dereva taxi na ananunua magari mengine, lakini wewe mke wake hufahamu.
Aka, mimi sijui hata kidogo.
Mm.
Basi akaniambia mke wangu, kuna kanisa moja limetokea, kanisa zuri.
Mm.
Kwanza nishika, nilivyozika yule mtoto nikashika ujauzito.
Mm.
Niliposhika ujauzito, akaniambia mke wangu, kuna kanisa moja zuri hilo kanisa. Na hilo kanisa huyo mchungaji alifukuzwa uchawi. Kijiji cha kwanza alifukuzwa uchawi. Kijiji cha pili,
Hii ilikuwa mkoa gani?
hiyo ilikuwa mkoa wa hapa nani hapa. Hiyo Tabora. Kipindi tuko Tabora hiyo.
Tabora. Mm.
Alifukuzwa uchawi kwa kijiji cha kwanza. Kijiji cha pili wakamfukuza. Kijiji cha tatu wakamfukuza. Kwa sababu yule mchungaji tabia yake alikuwa anatembea na washirika.
Mm.
Kwa sababu ninavyosema hivyo wanatembea na washirika, wanaweza wakasema wachungaji wengine tunawasingizia, sio kuwasingizia.
Mm.
Mimi mchungaji alai nikamata ofisini kwa kunitaka alale na mimi.
Wewe hapo unao huo ushuhuda?
Mimi hapa. Ah. Si ndio naendeleza, umesema niendeleze.
Mm, twende twende.
Basi
Mm.
nilipotoka pale, kwanza nilipofunguliwa kanisa akaniambia kuna kanisa zuri liko pale tuanze kusali.
Mm. Mumeo sasa.
Nikasema mimi sitaki.
Mm.
Kwani nikasema mimi sitaki kabisa hata kusikia. Hutaki? Sitaki.
Mm.
Sitaki, nimekazaa tu mwezi mzima mimi sitaki, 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 sitaki. Siku ile mchungaji akaja kwangu. Akasema nimekuletea mchungaji sasa unakataa kwenda kusali, nataka ukage tu nyumbani hapa. Nikasema bwana, nikasali makanisa mengine, lakini makanisa yaliyoibuka ya mimi siyataki.
Kilichokuwa kinakufanya wewe ukatae kwenda kusali hilo kanisa ni nini?
Roho yangu ilikuwa haitaki.
Yenyewe tu.
Na roho yangu tu ilikuwa haitaki yenyewe. Haitaki kabisa hata kusikia.
Mm.
Mwambie kwa kasali siku kwa nabii nani?
Yuko nabii nani? Mimi nilikuwa sitaki.
Ni kubwa hilo kanisa hapo Tabora.
Lilikuwa kubwa sana.
Linafahamika.
Inafahamika. Basi yule mchungaji akaja kufika pale, akaniambia, tukasalimiana mkono. Tukasalimiana mkono na mimi nikamsalimia. Uje bwana mtumishi kanisani, kanisa yako sina nini na nini. Nimefika tu kesho yake si nikaondoka mwenyewe pale. Nikaenda kanisani.
Ukamfuata.
Nikamfuata.
Baada tu kusalimia na kukupa mkono.
Kusalimia tu mkono, kisha uje kanisani. Na mimi pale nyumbani kwangu nilikuwa na mafremu.
Mm.
Nilikuwa na mafremu pale nyumbani kwangu.
Mm.
Nilikuwa nachoma nyama chipsi.
Mm.
Yani kwa ni kigenge tu ndio ajili na kijana.
Mm. Mm.
Akaa akifika pale mchungaji hawezi kuondoka bila kula mishikaki 10, mishikaki 20 na ndizi. Sasa mimi nikawa sema mchungaji gani huyu anamfilisi tena nani mshirika?
Ah, yaani anakula bure.
Anakula bure.
Ah?
Alafu mume wangu anasema nitalipa hela tu wala mwache ale. Akifika ndani mwangu nyumba yangu ya kwake, atafika atataka chochote kile.
Mm.
Anaweza kaenda kwa kabati, akaenda wapi, nataka hiki, nataka hiki. Basi. Na mimi sasa
Anaweza kafika ndani tu akasema ili kabati nimelipenda nalitaka. Na anabebewa kweli, anapelekewa kwake.
anabebewa. Anapeleka, anabeba, mume wangu, subiri gari itakuja itabeba tu, hospitali tuna vitu vingine.
Yaani anamnyenyekea vibaya mno.
Sana. Vibaya sana. Anaweza kabeba kabati akampelekea. Siku moja amefika mle ndani tumenunua godoro. Mimi unajua mchungaji ndio nimeanza maisha sina godoro, mmeweka magodoro peupe hapa. Mimi sina godoro. Mume wangu akaja.
Mm.
Mchungaji akaniambia eti hana godoro. Unaweza tukimpa ile godoro? Nikasema, Mungu abarikiwe, tutabarikiwa na Mungu. Aya, tukampa godoro akachukua. Akampelekea. Akija pale nyumbani mimi sina hela ya kula. Nachukua hela yangu nampa hela ya kula. Mimi si nini na nini. Yaani pale nyumbani palikuwa kituo cha kwanza.
Mm.
Mimi siku hiyo nikasema haya maisha haya ya usumbufu haya mimi siyawezi. Nikawa nimeshika ujauzito wa pili.
Mm.
Kushika ujauzito wa pili, nikawa nimeenda kwa yule mchungaji, nikaa hapo na sali tu, naenda narudi, anifanyia maombi.
Mm.
Saa zingine anachukua sabuni ile ananipaka chini ya mguu, saa zingine ananipaka miguuni hivi, ananipaka, ananiambia toa gauni. Natoa gauni naweka hivi.
Mm.
Huku chini nafunga kanga. Ananipaka mafuta hayo, mafuta yeye alikuwa anatumia mafuta ya, kuna mafuta fulani yako dukani yana msalaba kama mwekundu, yale mafuta. Mafuta fulani hivi, mimi najua alikuwa anatumia yule baba. Saa zingine alikuwa anachukua mafuta ya nazi.
Yanapatikana madukani.
Yanapatikana madukani. Maduka sana ya asili au na maduka ya madawa.
Yana alama ya msalaba.
Yana msalaba mwekundu.
Mm.
Alikuwa akiyachukua yale mafuta anapeleka ofisini kwa yule baba. Alikuwa haruhusu mafuta ununue wewe, alikuwa mafuta ananunua yeye, anakuja naye ofisini.
Mm.
Ananiambia haya mafuta ni mazuri sana kwa wajawazito. Sasa mimi nikawa na mwenzangu mmoja alikuwa anaitwa mama nani yule dada nimemsahau kidogo, alikuwa ni mke wa askari.
Mm.
Ndio alikuwa anahamisha vitu vyake vyote ndani anampelekea mchungaji.
Yaani anaweza akasafisha nyumba nzima.
Anasafisha nyumba nzima. Yule dada
Sasa mchungaji vitu siogopa inajaa kwake au alikuwa anauza pia?
anauza, yani yule mchungaji kwa special kwa matanuzi.
Mm. Mhm.
Alikuwa special kwa matanuzi.
Mm.
Basi tumetoka hapo, yule mwenzangu tukawa anakuja kwangu, alikuwa anaitwa Mama Mia.
Mama Mia.
Alikuwa anakuja kwangu ananisalimia, ananisalimia na mimi namsalimia, mtumishi na yani yule dada alikuwa anaamini aache kazi zake nyumbani amfuate mchungaji.
Mm.
Alikuwa anaamini mchungaji, alikuwa na yule mchungaji yule, yani naongea hayo yaliyenikuta. Yule mchungaji alikuwa anachukua guest. Na guest alikuwa anachukua guest kama hivi, achukue guest labda banana, achukue labda Sinza, anachukua guest Sinza, anampigia simu mwenzangu, tumekaa hivi nyumbani kwangu.
Yaani anachukua gesti za mbali au anachukua gesti za gharama?
Guest za mbali za gharama.
Mm.
Anamuita yule dada. Na mimi dada alikuwa best yangu sana. Kumbe sisi hatujijui, kumbe tulishakwenda zamani huko. Basi anakwenda kule. Sasa akirudi namwambia mamia, yule kakuitia nini mchungaji anakuita mbali mwenzangu. Siku hizi mchungaji amekuwa mpenzi wangu. Siku hizi nafanya naye hiki, nafanya naye hiki. Mchungaji Nikasema najua mimi kuna siku hii mimba nimeshika juzi akaenda kunipaka mafuta, akataka kunibaka mule ndani. Ananishika maziwa, anasema sijui mtoto sijui mzuri, sijui nini na nini na nini. Nikashtuka. Baadaye mimi nilivyorudi nikamwambia mume wangu, kumwambia mume wangu akasema mnamsingizia. Nikasema tunamsingizia.
Rafiki yako kwa alikuwa sasa yeye amekubali hayo mambo, akawa anatembea na mchungaji.
Alikuwa ameshakubali kwa tembea na mtu na aliachika kwa mume wake kwa ajili ya mchungaji.
Na yeye alikuwa anampenda huyo mchungaji.
Na alikuwa anampenda usiongee kitu mpaka amekufa yule dada. Tunaendelea na story.
Tuendelee, tuendelee, taratibu, funguka, taratibu taratibu.
Basi akawa anaendelea kuishi, anatoka kwake.
Mm. Mm.
Kwanza wakaachana na mume wake. Alivyoachana na mume wake akapanga nyumba. Alikuwa anafanya kazi saluni. Kafanya kazi saluni, yani yule mchungaji hakuna sehemu alikuwa anakula chakula zaidi ya kwangu mimi au kwa yule dada.
Mm.
Alikuwa akiingia saluni, yani saluni pale yeye ndio bosi pale saluni. Saa zingine akifika kuna sehemu moja wananyolea nywele, mwanaume anaweza hivi kichwa akanyolea nywele. Yeye akifika mule anafanyiwa massage na yule dada.
Mm.
Dada anamfanyia massage, akiondoka humo ndani. Yule baba amekula, amenenepa. Alikuwa anaamini aende sehemu akamnunulie nguo mchungaji amletee. Mchungaji alikuwa anaoga mle mle ndani. Wakati huo mke wake alikuwa anasema sana, huyu mchungaji wa design gani anayepotosha wanawake za watu?
Mchungaji alikuwa hajaoa.
Mchungaji alikuwa ameoa.
Mke wake naye?
Mke wake naye alikuwa anajua, lakini mke wake alikuwa hana nguvu ya kusema atamkemea mume wake. Alikuwa ni kibinti mdogo mdogo tu, alikuwa na mtoto mmoja, alikuwa hana sauti kali ya kumkemea mume wake, na alikuwa akimkemea mume wake anapigwa haswa yule binti. Mpaka akafikia stage ile binti akawa anakaa kimya, haongei chochote. Sisi tukawa tunamwambia we, mchungaji anafanya kitendo hiki na hiki, saa zingine analala naye ofisini, saa zingine anaenda kulala kule mama mia. Ana sasa nitafanya, sina jinsi. Akitoka kuna vyakula anamletea, saa zingine analala siku mbili tatu
Mm.
kwa huyo mwanamke.
Mm.
Basi baada ya muda yule baba akawa anafuatilia anafuatilia anafuatilia, baadaye yule baba yule askari akawa amechoka akamuacha. Mwanamke akakata talaka akampa
Yaani mwanamke ndo amemwacha mwanaume
mwanamke, mwanamke akakata talaka akampa
kwa ajili ya penzi la mchungaji.
kwa ajili ya penzi la mchungaji. Na mchungaji alikuwa ni sharobalo kwa sababu alikuwa ananyoa nywele moja wei, sijui wanaikwetua hivi.
Anapiga na wei kabisa.
Anapiga na wei kabisa. Yaani alikuwa kiatu chake akivaa kimepinda mbele kiko hivi.
Alikuwa anang'aa bisho.
Anang'aa, mchungaji kalolaiti imeiva.
Ah?
Mchungaji akiwa akipiga pamba, akija kwako mchungaji hataki umpikie viazi.
Mm.
Mchungaji akija kwako anataka ubwabwa nyama. Anataka soda.
Ndio.
Mchungaji.
Baba wa kiroho.
Baba wa kiroho alikuwa ni vizuri ya mambo ya kusonsomola kula, mambo yake alikuwa anakwenda vizuri.
Alikuwa anapenda vizuri tu.
Akija hawezi kuja kwa mtu choka mbaya.
Mm.
Anakuja mtu ambaye ana senti, akiomba 10,000 hapo anapata.
Na hata wanawake ambao walikuwa wakiwapointi nao walikuwa wote wazuri tu.
Wote walikuwa wazuri, alikuwa anawapenda sana, si wanampa hela.
Mm.
Basi wakaa nazidi, yule dada anaendelea kukaa naye, anaendelea kuishi. Baada ya muda akahama kabisa kule getoni kwake, akaenda kupanga na mchungaji.
Mm.
Sasa mimi yule dada alinifuata akaniambia hivi, nataka chumba. Nikamwambia chumba cha design gani? Akasema mimi hapa vyumba kwangu hapa hamna. Akasema nitafutie basi sehemu zingine. Nikamwelekeza hiyo sehemu ya vyumba, akaenda. Bahati nzuri pale akapata chumba akaingia. Kumbe yule baba, kumbe ameenda kupanga kile chumba yule dada, kumbe anaishi na yule mchungaji kisiri.
Kisiri
Sasa yule mama akawa anazidi kulalamika kanisani. Anasema mbona mimi baba nyumbani haji? Tunamwambia, unajua tumesema hapa kwamba mtu atakunyima ugali lakini maneno atakupa.
kabisa.
Mke wako, mume wako anaishi sehemu fulani.
Mm.
Na kweli kwenda siku anamkuta anatoka na taulo. Alipomwona anatoka na taulo alimshika, alimpa kibao. Akampiga, akatoka pale anakimbia mpaka nyumbani kwangu analia.
Mchungaji akampiga mkewe.
Mke wake, unanifuata kufanya nini kama umejua kwamba mimi niko huku? Kinachokufanya unifuate huku kitu gani?
Mm.
Ah, si nifuate hela matumizi. Akafika kwangu pale. Kufika kwangu pale akakaa, tukapika chakula akala. Mchungaji akaja. Kufika pale mchungaji akamwambia kwanza kwanzia leo sana nifatafata. Awe anakuja tu hapo kwako. Mimi pale nienda tu kumsalimia. Tukasema mchungaji, kama unaenda kumsalimia yule dada, kama wewe mchungaji, mbona umetoka na taulo ndani?
Unamsalimia na taulo.
Unamsalimiaje na taulo ndo unaamka ndani?
Ni maombi ya aina gani haya?
Tunashindwa kujua ulikuwa unafanya maombi ya design gani. Akasema huyu anataka kuniaibisha, ndio maana nimempiga mbele ya wapangaji pale.
Mm.
Basi dada akarudi nyumbani kwake, alivyokula nyumbani kwangu akarudi nyumbani kwake. Sasa ikafikia stage yule baba kwanza, yule dada akafungua tena saluni nyingine. Pale alipohamia kule akahamisha saluni, akafungua saluni nyingine.
Kwa wakati huo wote wewe kile chombo cha ambao ufungue na mmeo hujakifungua na hujui nini kinaendelea.
Sijakifungua bado. Na sijui nini kinachoendelea.
Mm, akafungua saloni nyingine.
Lakini akili yangu hapo tunaongea, lakini akili yangu inawaza kule kule.
Mm.
Basi yule baba akawa anaondoka na kwenda wapi? Zanzibar. Akienda Zanzibar anakuja na udi.
Kanisani.
Mumeo huyo sasa au mchungaji?
Kanisani mchungaji.
Sawa.
Chumba kwanza cha mume wangu nimekiacha.
Ah.
Anakuja na udi, anakuja na hizi nini hizi ubani, anakuja na sabuni za kunukia, anakuja naye mafuta, anakuja na maji ya bahari akitoka Zanzibar.
Mm. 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 Akitokea Zanzibar.
Anatuambia nimetoka Zanzibar, nimekuja na haya maji ya bahari, nimekuja na nini, na waombea upako wa kutosha, nimepewa kule na nabii baba yangu. Alikuwa anamtaja babangu, huyu alikuwa anamtaja jina lake, nikilisema hapa kwa kweli siwezi nikalisema.
Ni kwa sababu anafahamika huyo baba yake,
Anafahamika alikuwa anamtaja.
na yeye ni nabii ama yupo mpaka leo
Ni nabii. Nabii huyo yupo mpaka leo.
na ana kanisa au
Ana kanisa tu kubwa kubwa tu sana, kanisa ni kubwa sana. Yaani ndio alivyokuwa anatutamkia kanisani.
alikuwa anasema baba, nimetoka kwa baba yangu amenipa hivi vitu.
Alikuwa anatuambia baba yangu, nimetoka kwa baba yangu. Sasa alikuwa anasema nimetoka kwa baba yangu, sisi hapo hafahamu. Tulishafungwa akili sasa, hamna kitu.
Mm.
Kutoka kwa baba yangu anatuombea, anachoma maubani mle kanisani, anakuja na sabuni nyekundu anazikata kata vipande vidogo vidogo vidogo, anatupa sabuni, tunaosha miguu, anaweka kwenye maji, akisha tunaosha miguu, anatupuka, anatupaka mafuta kanisa zima. Ndio akiwemo na mume wangu.
Ikiwemo na mume wako. Mhm.
Kumbe wakati huo tunaendelea tu kuomba, kufuta zile, tulikuwa tunakesha kanisani, tukikesha kanisani. Sasa mimi kwa kweli mimi na katika sisi watoto watatu, mimi sijajua Mungu alinipa, sijajua nilichopewa na Mungu.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nikilala
Mm.
na watoto wa kanisani, kuna watu wamevaa nguo nyeusi.
Mm.
Wamevaa nguo nyeusi, wanacheza ngoma. Lakini sasa sielewi wale watu ni watu gani. Navyoamka asubuhi, sasa mimi nilikuwa nikiamka asubuhi naenda kumwambia mchungaji, mchungaji, nimeota leo huko kanisani umekaa mnaimba mmevaa nguo nyeusi. Ah, hao ni wachawi tu. Hao ni wachawi hawana issue. Nimeota njozi siku ya kwanza, nikakaa baada ya mwezi mmoja tena nikaota. Tuko kanisani tunacheza vibaya mno.
Mm. Mm.
Tuko na watu, hao watu wamevaa kama makinyago.
Mm.
Alafu wanacheza wamevaa na manguo mekundu. Tunacheza ila tunawakimbia tunavyowaona, ila wanatuambia wana makucha marefu wako hivi.
Mm.
Wanatuambia msikimbie, sisi tunawataka nyinyi ni watu wazuri. Mimi nakimbia, kesho yake naamka tena. Kuna siku nikaja kuota bonge la joka liko hivi linanijia.
Mm. Joka kubwa.
Linanijia.
Mm.
Ile joka linavyonijia nikashtuka.
Mm.
Nikamfuata na mchungaji kwenda kumwambia. Kumbe ninavyoenda kumwambia mchungaji ndio naharibu.
Mm.
Nazidi kukaa kukaa. Kuna siku napo mchungaji akaja saa 7 za usiku, macho macho. Hodi hodi, gonga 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 gonga. Nikamwambia mume wangu amka, mchungaji sauti yake namsikia. Ah, leo nimejisikia vibaya, nimeamua nije nilale huko. Ah, mchungaji pole, hivi na hivi, si tukatoa godoro akalala.
Mm. Amekuja kulala kwenu saa 7 za usiku.
Kumbe saa 7 za usiku.
Mhm.
Kweli akalala, kulala pale vizuri, anaamka usiku anasema msisikie usiku kuna kelele, mimi nafanya maombi. Nafanya maombi, nawaombea, nafanya nini?
Mm.
Mpaka chumbani mnakolala, nitawaamsha usiku. Kwa hiyo tukaamka usiku, mchungaji anaingia mpaka chumbani tulimolala, anaomba, anamwaga maji. Hizi hataelewi lolote. Lakini mume wangu pia anaelewa linalofanyika kwa sababu alikuwa kiti kimoja na mchungaji.
Mm. Mchungaji.
Basi tunaomba, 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 wanaomba, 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 na kuna siku tena wakaja. Mchungaji akaja na wachungaji wenzie. Tukafanya nabii pale, tukafanya maombi pale, tutakuwa tutafanya nini? Wakaja pale wakakesha pale kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi.
Mm.
Wanaomba tu maombi. Wanaomba watu paka mafuta udi, ubani wanachoma mule ndani, wanazunguka nyumba yetu wanaomba.
Mm.
Baada ya muda sasa ikakaa, mimi nikafikiria nikasema hichi ni kitu gani? Kwa nini naoteshwa njozi hizi mara 7 mara 8?
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Nikamwambia mama yule dada, mwenzio unaoteshwa hizi njozi kuhusu mchungaji ulionaye. Kwa nini?
Mm.
Akasema wewe hapana, hayo ni mapepo tu. Nikasema sio mapepo. Haiwezekani nikaoteshwa njozi mara 5. Kila siku naoteshwa, afu nikioteshwa naomba nakemea.
Mm.
Nasema Mungu, hii njozi kuanzia leo nisitaki sinirudie, lakini nakuta inanijia tena hiyo njozi.
Mm.
Nilikuwa nateseka nayo njozi inanisumbua, inanisumbua, inanisumbua. Kuna siku mchungaji akaja pale nyumbani saa 6. Akasema shida na wewe ofisini. Nikasema mchungaji, una shida na mimi ofisini saa 6 hii?
Usiku.
Usiku. Basi nikampigia simu mwenzangu. Akasema nenda, yule anataka kufanyia maombi. Nikaenda.
Tukasema tunafanya maombi, mchungaji ananishika maziwa. Nikatoka mbio